Mtumishi wako Bwana, sema nasi tena kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Wote tuseme amina yenye afya. Makofi, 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 vigelegele.
Amen. Haleluya. Tusalimiane hewani namna hii. Piga kabisa kelele za furaha na shangwe. Haleluya! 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 Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Ijumaa Kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu amekwisha kuomba, kwa hivi tuendelee na mafundisho ya neno la Mungu kwa kuzingatia kwamba leo ni siku ya Ijumaa Kuu, lakini ni siku ya maombi. Natamani kama tutakuwa na muda wa kulia mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuzingatia leo tunakumbuka ukombozi wetu. Miaka kama 2000 hivi kidogo iliyopita Yesu aliteswa. Siku kama ya leo alisulubishwa msalabani mpaka akafa na akazikwa. Amen. Lakini jambo jema ni kwamba Yesu hayuko kaburini leo, wala mifupa yake haiko kaburini leo. Mifupa ya wengine tukichimba tutaipata, kama mifupa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukichimba tutaipata, lakini mifupa ya manabii, mifupa ya mitume unaweza tukaipata, lakini Yesu mifupa yake haiko kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna imani takatifu yenye ushindi ambayo imeshinda kifo na mauti. Imani zingine kwenye kifo zinakwama, imani yetu kwenye kifo inapenya. Bwana asifiwe sana. Nimeona leo kuna watu wengi hatukuanza nao semina. Hebu wanipungie mkono wale ambao hawajaanza leo mara ya kwanza kabisa kwenye semina. Oh, ni wengi zaidi ya wale ambao tumekuwa nao tangu siku ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo majina yangu naitwa Mchungaji Joel Kusaja. Ni mchungaji ambaye nimezaliwa kutoka kwenye kanisa hili la Kituo cha Nguvu za Mungu. Askofu Lazaro Ndichaye na mama ni wazazi wangu wa kiroho na huduma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa niko nyumbani yapata sasa miaka 10 na ngapi? 14 hivi tuko hapa tangu nimekuwepo hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatutarudia masomo tuliyojifunza ili tuendelee mbele jana, lakini tumekuwa tukijifunza kusudi la Yesu kuja ulimwenguni. Tumekuwa tukijifunza kusudi, kwa nini Yesu alikuja duniani? Alikuja kufanya nini? Si angebaki mbinguni? Kwa nini alikuja duniani? Lakini kabla tuone kusudi la Yesu kuja duniani, tuliona kusudi ni jambo la muhimu na ni jambo mahususi. Unajua haya anayokufundisha, tunayojifunza haya, wakati mwingine tunayaandika kama vitabu. Sasa nikaa nawaza labda tuandae hiki kitabu tukipate Jumapili wakati wa Pasaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitupa neema kesho tukapata watu wa kuprinti, tutavizalisha vitabu vitakavyoweza kupatikana ili Jumapili tuwe navyo. Amen.
Sijui utahitaji. Wangapi watahitaji? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atujalie neema kufanya hivyo, ili tusirudie sana, tuendelee mbele. Mengine utayapata huko kwenye kitabu kwa wale ambao hatukuwepo. Sasa tuko kwenye kusudi la kwanza ambalo linasema kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu alikuja kufanyaje? Yesu alikuja kufanyaje duniani? Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tulizungumza sana kuhusu thamani ya wokovu wetu jana na vile ambavyo alifanya Yesu mpaka akatuokoa. Tuliona kwenye Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10 kwamba kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na tuliona kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwamba amwaminie mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa leo nataka tuangalie mambo manne ambayo sisi, kama si matano, ambayo sisi watu tuliookoka sasa, tuliookolewa, tunapaswa kuutendea wokovu huo. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kutafuta na kuokoa. Sasa ameshaokoa, ameshatupata. Mimi nimeokoka, naamini na wewe umeokoka. Amen. Wangapi wameokoka na wanamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Piga vigelegele kwa Yesu. Na kama hujaokoka uko hapa, uokoke leo. Hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Jana nimetoka tu hapa nikafika hapo Nyegezi Kona, nikamwambia kijana tupite dukani, kuna vitu nilikuwa natafuta. Sasa nikakutana na kijana mmoja akaniambia, ninavyokuona kwa vile ulivyo, wewe ni mchungaji. Nikasema ndio, mimi ni mchungaji, hujakosea. Una shida gani? Akasema nataka nielewe mambo yanayohusu kunena kwa lugha, maana yake nini? Naona watu wanaomba afu baadaye wanaanza kunena kwa lugha, maana yake nini? Kama sasa umeokoka? Akasema sijaokoka. Nikamwambia hilo ndilo swali mimi lilionipeleka kwa Yesu mpaka leo ni mchungaji. Mimi nilianza kuuliza kunena kwa lugha maana yake ni nini, kama unavyouliza wewe. Sasa kwa sababu uko kazini dukani, namba yangu hii hapa, utanipigia simu. Nimefika nyumbani tu, kabla hajafika nyumbani kwake akanipigia simu, bado yuko dukani, akasema nimeona wateja hawapo na sasa nimeona nikupigie simu ili unieleweshe vizuri. Nikamwambia cha kwanza ili uelewe, ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuyajua yaliyo ya kweli. Nikamwambia kabla hujaokoka uweze nikikufundisha utayajua, lakini ili ujue uokoke kwanza. Je, uko tayari kuokoka? Akasema mchungaji, hata sasa hivi nataka kuokoka. Haleluya. Nikamuongoza sala ya toba jana akaokoka. Ndio nasema kama uko hapa hujaokoka, uokoke sasa hivi. Leo asubuhi akanipigia simu akasema, mchungaji, leo nimeamua kufunga, niko kwenye maombi. Ananiambia lakini nimeshangaa, nimeingia hapa ofisini nimejikuta nimedokoa karanga, maana tunauza karanga hapa dukani, nimejikuta nimedokoa kidogo, nimetafuna, alafu nikasikia hukumu moyoni. Sijui mchungaji, nimeshatenda dhambi au nifanyeje? Nikasema acha usile tena, wala hujatenda dhambi, endelea kufunga tena. Haleluya! Hicho ndicho Yesu amekileta kwenye Pasaka hii, watu wote waokolewe na kupata kuyajua yaliyo ya kweli. Kwa tumepata mshirika yuko hapo Nyegezi Kona ameokoka. Kama huko hapa hujaokoka, mimi naamini wote tumeokoka. Sasa kwa kuwa tumeokoka, mambo matano yako mengi tunapaswa kuutendea wokovu. Tuangalie haya matano. La kwanza, kupokea kikombe cha wokovu.
Zaburi 116 mstari wa 13. Sijui tapata msomaji anaweza kusoma kwa nguvu na kwa haraka. Zaburi 116 mstari wa 13. Kukipokea kikombe cha wokovu. Zaburi 116 mstari wa 13, soma. Amen. Hebu wote tusome huu mstari, tuseme nitakipokea kikombe cha wokovu. Hata ambaye hujasema useme tu, tuseme wote kwa sauti, nitakipokea kikombe cha wokovu. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wakristo wengi leo hawataki, wanasema wameokoka, lakini hawataki kukipokea kikombe cha wokovu. Hata kikombe cha chai kina vitu vingi ndani yake. Hebu mnisaidie wanawake. Chai ili iwe chai ina nini? Kuna maji, alafu kuna nini? Kuna sukari, alafu kuna nini? Majani ya chai, alafu kuna nini? Tangawizi. Nitamani muitaje tangawizi. Na nini kingine? Iliki, ingine mdalasini nao unawekwaga? Eh? Halafu na nini tena? Mchaichai. Mpishi mzuri wa chai, chai ikitengwa mezani inanukia. Lakini ukianza kuvichambua vile vitu kimoja kimoja, kuna vingine utakuta vitamu, kuna vingine utakuta havina ladha, na kuna vingine utakuta ni vichungu. Lakini kwa ujumla vyote vimetengeneza kitu kinaitwa nini? Chai safi. Sasa ukianza kuvibagua kimoja kimoja, ukavitenganisha, ukaviweka pembeni, sasa ile haitaitwa tena nini? Chai. Ili iwe chai, kikombe cha chai ndani yake kuna tangawizi, ndani yake kuna mdalasini, ndani yake kuna sukari, lakini sukari ni tamu, lakini tangawizi ni chungu. Kwenye wokovu aliyotupatia Yesu yako matamu mengi ndani ya wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yako matamu mengi ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu tunasamehewa dhambi, hazikumbukwi. Hata zile dhambi mbaya tulizozifanya hazikumbukwi. Wengine hapa kama mngeendelea kuishi maisha mliokuwa mnayaishi kabla ya wokovu, labda tungewaogopa, hata tusingeweza kuwakaribia kwa sababu ya yale mambo mabaya. Kuna rafiki yangu mmoja aliokoka, akaja kanisani, kamfundisha, kamwelekeza, akaukulia wokovu, halafu akawa mtu mzuri, akaanza na kuimba na ana huduma kubwa kweli ya uimbaji. Siku moja tukiwa tunaendelea kwenye wokovu, ananiambia, unajua mchungaji, yani mimi nishawahi kuua mtu. Nikashtuka. Akasema, unaona umeshashtuka, ndio maana nilikuwa sitaki hata kukuambia. Nilijua nikiwaambia mnaweza mkaniogopa, lakini Yesu huyu, haleluya, alinitengeneza akaniondolea uuaji. Anasema nilikamata mtu tukiwa na mwenzangu, tukapiga, tukaua, tukachimba shimo, tukazika. Leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Leo mimi nimesamehewa dhambi. Mtu mwingine akasema kama tungekuwa tunatembea mawazo yetu yanabandikwa hapa mgongoni, yani yote tunayoyawaza kila mtu anayasoma, hata huyo aliyekaa naye ungemuogopa, usingekaa naye karibu. Ungeona huyu ni mtu kumbe sio mzuri kwa mawazo anayoyawaza. Lakini wokovu ulivyo mzuri, alituondolea hayo yote kwa damu yake Yesu Kristo msalabani. Haleluya! Ndani ya wokovu tunalindwa. Shetani hawezi kutukaribia, hata fanyeje, hawezi kutukaribia. Labda Mungu ameruhusu kwa makusudi yake maalumu. Bwana sifiwe. Hii ni nzuri, Bwana sifiwe.
Ndani ya wokovu mchawi hana mamlaka ya kunigusa. Hata fanyeje, hata aroge, alale anaroga, hana nafasi ya kunigusa. Labda Mungu ameruhusu kwa makusudi yake maalum. Bwana sifiwe. Ndani ya wokovu nikimwambia shetani toka kwa jina la Yesu, anaondoka. Hayo ni mazuri. Hayo ni mazuri. Lakini ndani ya wokovu yako machungu. Na Wakristo wengi hawayataki. Hawataki kupokea kikombe cha wokovu. Wanataka waupate wokovu nusu nusu. Ndani ya wokovu kuna kujizuia kula ugali. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wakati wengine wanapoona chakula ni kitamu, lakini kuna siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, siku 40 zimetangazwa na kanisa la EAGT, hakuna kula ugali. Lakini mwingine hata kabla hajatangaziwa ameona kuna sura fulani inakuja mbele, anaamua kujizuia kutokula. Yako ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu kuna kutoa sadaka zetu. Ndani ya wokovu kuna kujitoa mali zetu. Ndani ya wokovu kuna kukesha. Yako machungu na matamu. Ndani ya wokovu kuna kutukanwa. Ndani ya wokovu kuna kudhalilika, kuna kudharalishwa. Ndani ya wokovu kuna kudharauliwa kwa sababu tumeokoka. Ndani ya wokovu kuna majaribu kwa sababu tumeokoka. Sasa mtu uliyeokoka unaposema Yesu alikufa kwa ajili yangu, tunapokumbuka kama Ijumaa kama ya leo, lazima ukubali kuyapokea mambo yote yaliyo ndani ya wokovu. Amen. Jambo la pili, kujali wokovu. Kujali wokovu. Jamii moja wanaingia wote utumwani. Wanapoingia wote utumwani, lakini wao hawapatani kwa sababu ya imani. Imani ni kitu ambacho kinaweza kukufanya hata wewe na ndugu yako msipatane. Unanielewa? Unanielewa? Imani inaweza kukufanya wewe na ndugu yako msile chakula sehemu moja. Imani inaweza kukufanya undugu ukawa uadui. Kwa hiyo hawa wanaamini Torati ya Musa, wanawaona hawa wanaomwamini Yesu ni wapagani, na hawa wanamwamini Yesu wanawaona hawa wanaoamini Torati ya Musa hawaelewi. Lakini wote wamechukuliwa, wamepelekwa uhamishoni, wako Italia. Sasa ule ugomvi haukuisha kwa sababu ni watumwa, lakini ugomvi uliendelea wakiwa pale pale. Wakiwa katika hali hiyo, mfalme akapata tatizo. Tatizo lenyewe ilikuwa ni kuungua kwa vitu baadhi baadhi kwenye ule mji wake. Hawa Wayahudi wa Kitorati wakawasingizia hawa Wayahudi ambao wameokoka, wakasema kwamba waliochoma ni walokole. Ndivyo ilivyo hata leo. Mko kazini, mnafanya kazi pamoja, unashangaa linatokea jambo, lakini anayesingiziwa ni mlokole. Sasa wakasema waliofanya hilo jambo ni walokole. Mfalme akachukia, akasema ni kweli hawa hata taratibu zao haziendani na watu wengine. Ukienda disco huwakuti, ukienda kilabuni huwakuti, ukienda sijui wapi huwakuti. Kila siku tu wenyewe ni kulia, ni kulia, itikadi zao haziendani na za watu wengine. Kweli watakuwa hawa ndio wamefanya hilo jambo. Matokeo yake ikainuka vita sasa ya kuwatesa. Mfalme alichokuwa anakifanya, anamkamata mtu Mkristo anamfunga. Kila ukisema wewe ni Mkristo unakamata unafunga, unakamata unafunga. Ikifika wakati wa usiku, mfalme anataka kufurahia kuona mwanga kwenye bustani yake, anachukua Mkristo mmoja, anaenda anamuweka kwenye bustani, anamwagia mafuta na kumuwasha moto. Sasa anapoona ule moto unawaka na ile harufu ya nyama ya Mkristo na mwanga unavyomulika ile bustani, mfalme anafurahia. Anasema, nimeona taa inawaka kwenye bustani, nimesikia harufu nzuri ya manukato ya nyama. Siku nyingine mfalme anaamua tu wakati wa michezo, labda wakati wa sikukuu za Kirumi, Anaamua kumchukua Mkristo mmoja wakati wa michezo kwenye viwanja vya michezo, anaamua kumpeleka pale kwenye uwanja, katikati ya uwanja. Halafu michezo ikiwa imemalizika kuchezwa, wanasema tuone na michezo ya walokole nayo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wanamchukua Mkristo yule hasa mwenye itikadi kali aliyeokoka akajazwa Roho Mtakatifu, anamwamini Yesu, anawekwa katikati ya uwanja. Halafu wanafunguliwa simba walio na njaa kali, wanaenda kwa mlokole ili wacheze na mlokole. Kwa hiyo simba walikuwa wananyofoa nyama kidogo kidogo mpaka Mkristo anakufa. Mateso hayo yaliwafanya Waebrania wa Kikristo waseme haina maana kuokoka. Mungu tunayemtumainia atakuwa hayupo. Kama angekuwepo tusingekuwa tunateswa hivi namna hii. Hawa wenzetu Wayahudi wale ambao tunasema ni wapagani wameshika Torati, kwao mbona kuna amani? Mbona ile Torati yao bado wanaisoma? Mbona ibada zao bado wanafanya? Mungu wao wanayemtumikia anaonekana ana nguvu kuliko Mungu tuliye naye. Kwa hiyo Wakristo wa Kiebrania wakaanza kuacha wokovu. Lakini miongoni mwa hayo ndio tunaona hapa anaposema kwenye hii sura ya pili, anasema kwa hiyo, kama ni kwa hiyo maanake kule nyuma kuna vitu amevielezea. Anasema imetupasa kuyaangalia sana hayo tuliyosikia. Haleluya! Imetupasa kuyaangalia sana hayo tuliyosikia. Ni kweli tuko kwenye mateso na dhiki kubwa namna hii, lakini imetupasa kuyaangalia sana hayo tuliyoyasikia, tusije tukayakosa. Haleluya, haleluya! Ni kweli tuko kwenye tabu hii tulionayo, ni kweli tuko kwenye dhiki hii tulionayo, ni kweli wakati mwingine uchumi umekuwa mbaya, ni kweli wakati mwingine kazi hazionekani, ni kweli wakati mwingine biashara ukishika wala haionekani kama ina maendeleo, lakini usitupe ujasiri wako sasa. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana sifiwe. Imenipasa, sema imenipasa kuyaangalia sana niliyoyasikia. Niliyoyasikia ni yapi? Nimesikia kwamba Yesu anaokoa. Nimesikia kwamba Yesu anasamehe dhambi. Nimesikia kwamba Yesu alikufa. Nimesikia kwamba Yesu alifufuka. Nimesikia kwamba Yesu yuko mbinguni. Nimesikia kwamba ameenda kuniandalia mahali. Nimesikia kwamba atarudi. Nimesikia kwamba atakuja kunichukua. Nimesikia kwamba atanikaribisha. Nimesikia kwamba nitaishi na yeye milele. Nimesikia kwamba nitatawala na yeye miaka 1000. Nimesikia ya kwamba nitaketi pamoja naye kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo, haleluya, sema kwa hiyo imenipasa kuyaangalia sana hayo niliyoyasikia, hayo niliyoyasikia, hayo niliyoyasikia. Uko hapa kwa sababu kuna kitu ulisikia. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kanisa, Bwana sifiwe. Mimi nilisikia habari za Roho Mtakatifu. Mimi nilisikia habari za Yesu. Miaka ile ya 90 nilisikia habari za kuokoka. Nikamwamini Yesu nikijua Yesu anaokoa, nikaokoka. Nilisikia. Wangapi walisikia habari za Yesu? Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ni kuiangalia sana. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Anasema tusije tukayakosa. Kwa nini? Kwa sababu kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Anasema kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Ukumbuke wapo watu walikuwepo, kama ni watu labda, lakini ni roho. Lucifer alikuwepo mbinguni, si ndio? Si ndio wana wa Mungu? Alikuwa na sifu. Biblia inasema kwamba aliwekewa sauti zote kwenye mwili wake. Hakuhitaji mpiga kinanda Lucifer. Yeye hakuhitaji soloisti Lucifer. Akisimama alikuwa amejikamilisha. Yeye ndani yake kuna drums, Ndani yake kuna kinanda, ndani yake kuna magitaa, ndani yake kuna sauti ya kwanza mpaka ya nne. Hizo sijui soprano, sijui alto na tena, zote zimo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sijui scale, sijui chords, sijui nini, yote yamo ndani yake. Akianza kuimba alikuwa anasababisha ibada mbinguni, Mungu anatukuzwa, Mungu anaabudiwa, Mungu anaheshimiwa. Anaitwa Lucifer, malaika wa nuru. Yaani sikiliza nikwambie, shetani hayuko kama unavyomzania. Mtu mmoja aliulizwa siku moja, kijana mmoja kanisa, unaona unamwona shetani ni wa namna gani? Akasema mimi shetani namuona kama yale matisheti ya Chicago. Wangapi walikuwa na matisheti yameandikwa Chicago Blues? Wangapi walikuwa? Anasema kama lile lilivyo t-shirt la Chicago ndo namuona shetani alivyo na mapembe yake afu mweusi. Shetani sio mweusi. Shetani hana mapembe. Yale unayoyaonaona ni vitisho tu. Shetani ni mzuri, akitokea utamkumbatia. Na ndio maana yuko, na ndio maana wengi wanamfuata. Ana maneno matamu. Jina lenyewe shetani maana yake ni ushawishi. Ana uwezo kukushawishi. Maana ya shetani, wewe usilione jina baya. Jina la maana, shetani maana yake ni ushawishi. Tunasema mbaya kwa sababu ya matendo yake, lakini kwa kweli sifa zake za asili shetani utampokea. Anasema ulikuwa kama mawe ya dhahabu kwenye bustani ya Eden, yeye mwenyewe Lucifer huyu. Lakini kwa sababu hakuyatunza aliyoyasikia, hakuyashika, hakuyaangalia sana, leo hata katoto kadogo kama haka hapa kanaweza kakamwambia shetani toka kwa jina la Yesu, na akakimbia, maana hana tena ule uwezo. Amedhalilishwa, ametupwa chini kuzimu. Itakuwaje mimi? Mimi nikifika hapa najihurumia. Itakuwaje mimi? Leo naweza nikakuhubiri namna hii, lakini kama nisipoangalia sana. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia sana. Imetupasa kujali sana wokovu. Unaposema unajali wokovu unafanya nini? Unaposema unajali wokovu unafanya mambo ya kimsingi ya wokovu. Mambo ya msingi ya wokovu ni pamoja na ibada, neno la Mungu, maombi, utakatifu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yesu alipokuwa anakutana na watu akishamaliza kuwahubiri na kuwaponya, cha kwanza alikuwa anawaambia nenda zako. Mungu anamwambia Musa, anasema hivi, hii ndio itakayokuwa ishara na dalili kwenu kwamba nimekwisha kuwaokoa kutoka katika nchi ya Misri na sasa nawapeleka katika nchi ya ahadi. Mtakapofika katika mlima huu mtamwabudu Mungu. Dalili ya kwanza ya kwamba mtu ameokoka ni kumfanya ibada. Ukishindwa kufanya ibada usitudanganye umeokoka. Jamani, hii ndio kweli. Hii ndio kweli. Bwana sifiwe. Dalili ya kwanza ya kumtambulisha huyu mtu ana safari, anajali wokovu, ni vile ambavyo anakuja kanisani. Ibada sio kitu cha kuigiza. Kama unaigiza utachoka, utaacha. Sema amen. Sema amen. Unaweza ukaigiliza kunena kwa lugha, lakini sio ibada. Unaweza ukaigiliza kutoa sadaka, lakini sio ibada. Unaweza ukaigiliza kuimba, maana hata mashetani yanaimba, lakini sio kufanya ibada. Ibada ni ya wana wa Mungu. Ibada ni ya wasafirio. Unamkuta Jumatano yupo, Ijumaa yupo, Jumapili asubuhi yupo, Jumapili jioni yupo, kwenye mkesha yupo. Halafu wala watu badiliki. Mwingine alikuja akasema, wewe kila siku kanisani utaua watoto. Sema watoto wangu walinikuta na abudu, yani niliwazaa niko kanisani. Bwana sifiwe. Kama wa kwanza Joshua alizaliwa tuko mlimani kwenye maombi. Mke wangu alitoka mlimani kwenye maombi amefunga, ndio uchungu ukampatia huko, akashuka kwenda kujifungua, na bado alijifungua kwa operation. Hatukusema Mungu uko wapi? Sijui unaona hiyo. Bwana sifiwe sana. Halafu leo amezaliwa eti useme nitaua watoto kwa sababu ya kuabudu. Wana ugali nitaingia kanisani, hawana ugali nitaingia kanisani.
Maana kuna jambo nimesikia. Haleluya! Kuna jambo nimesikia liko kwenye akili yangu. Hakuna kitu kitaniondoa kwenye hilo jambo. Sema amen. Sema amen. Kanisa sema amina. Piga kelele, sema amen. Bwana sifiwe. Lakini baada ya ibada, huyu mtu tunamtarajia sasa awe na bidii ya kujifunza neno la Mungu kibinafsi. Huyu anajali wokovu. Utamwona Mkristo ameokoka hivi karibuni, lakini mara amenunua nini? Biblia. Mara amenunua nini? Daftari. Mara ana kalamu yake anaandika. Huyu anajali wokovu. Huyu anajali wokovu. Bwana sifiwe. Sasa Mkristo ana miaka 2 kanisani hana Biblia. Mimi na wasiwasi mpendwa, naweza kuta usiende mbinguni. Huna Biblia. Na leo uko hapa kanisani huna Biblia, pole. Mshirika mmoja nilikuwa namsimulia baba askofu, anamfahamu, na ndiye mshirika wa kwanza kumlisha ugali askofu alivyotutembelea kule kwetu, wakati ndo tumeanza anza tu kanisa. Sasa nikamwambia nunua Biblia, nakuwa naona bidii kanisani. Anasema sina hela. Nikamwazima ya kwangu, nikasema nakupa hii ukanae kwa muda fulani alafu ununue. Nikaona ameridhika, nikasema wewe nirudishie Biblia yangu. Nikarudisha, nikamwambia usiponunua Biblia na kutoa kwenye uongozi, hautakuwa kiongozi. Akakaa bila kununua Biblia. Baadaye nikamsimamisha siku moja kanisani, kwa nini huna Biblia na viatu umevaa? Kauze viatu ununue Biblia. Akachukia, akaenda nyumbani, hakurudi kanisani. Nikaumia moyoni, nikasema nimeua kondoo. Nikajiapiza nyumbani peke yangu, nikasema huyu asipokuja kanisani, namwambia mke wangu, huyu asipokuja kanisani tena Jumapili, nitaondoka hapa nyumbani, mke wangu, hutajua nitakako kwenda, lakini we ujue tu kwamba nimeenda kuomba kwa ajili yake. Hawezi huyu akapotea huyu, namfahamu alikotoka huyu, naenda kuomba kwa ajili yake mpaka nitakaposikia umeniambia amerudi kanisani ndo nitarudi hapa nyumbani. Mke wangu akanihurumia. Akasema hapana, hata kama ni maombi, sio maombi ya namna hiyo. Uchungu wa washirika, nyie mnamtesa yule mzee. Yaani mwe mnakaa, najua mnajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua unajua, lakini kama hujui leo ujue. Yaani mchungaji halali kwa ajili yako, hali chakula kwa ajili yako, hata magonjwa mengine mnayaleteleza nyie. Hapo mmenyamaza. Watoto wako wawili tu wanakupa pressure mpaka unaanza kuongea peke yako. Sijui jamani, nyie jamani. Wawili. Unaamka asubuhi uko jamani, sijui itakuwaje. Wangapi wanakusumbua kweli? Lakini wote hapa mnamuita baba baba, na sisi tuko kule mbali tunaita baba. Unafikiri inakuwaje? Hebu niambieni wana wa Mungu. Sio kwamba wakati mwingine majukumu mengine tungeyaondoa kabisa asiwe nayo. Yaani asiwaze habari ya ugali, asiwaze habari ya mafuta, asiwaze habari ya vocha. Yaani vingine tumuondolee basi.